Dozen Selection.
Jay Melody alipokuja hapa amesema kwamba hakuwahi kulipwa, ila ameachana na haya, unajua zile, yani fresh, maisha yanaendelea, yani umeshanielewa.
Asante. Good to go, eh. Yeah.
Lakini sasa anaigeuza kama yani eti kuna ugomvi, yani hamna ugomvi bro.
Yani
Alikuja hapa akasema kwamba nimeandika ngoma ya Kivuruge sijui na Haleluya, lakini sijawahi kupewa hela yoyote. Easy like that, yeah.
unanielewa?
Na baada ya kuwa anazungusha zungusha akaamua kusamea, maisha yaendelee.
Ah.
Umeelewa?
Asa kwa nini hamjamlipa Jay Melody tonyi wake?
Wasanii wanajuanaga wenyewe na matatizo ya wasanii wanajuana wenyewe. Mimi naomba nisiliongelee sana hilo, lakini Jay Melody na Nandy wanajuana lifestyle yao. So nikitaka nifunguke vitu vingi nitaonekana mimi mbaya. Mimi nadhani hilo tuliache, lakini wanajuana. Unajua neno kujuana, afu lawama kwenye maisha waga sikosaji, unajua kwa hiyo so far mimi sidhani kama kuna tatizo lolote. Hamna tatizo lolote, ni biashara tu hizi inabidi zifanyike na watu wanabidi waongee, afu kuruhusu mtu kuongea chochote mimi naona ni kawaida sana. Nakumbuka pia Jay-Z kashai kusemwa sana mwanangu na Fat Joe, lakini Jay-Z bado yuko pale, Fat Joe yuko pale, kila mtu ana life lake style ya kuzungumza. Naweza nikawa na tatizo na wewe na nisiseme kokote, lakini nikaa najua namlilia Mungu tu, unajua. Kwa hiyo mimi nadhani sidhani kama kuna tatizo, kungekuwa kuna tatizo ambalo watu wangewashafikishana mahakamani, lakini hamna tatizo lolote, ni lifestyle ambao watu wamechagua kuishi.
Moko, usiende huko kwa Jay-Z huko, ngoja kwanza. Tulia hapa hapa tumalizane. Asa huoni kama mnamnyima haki yake huyu bwana mdogo, kwa sababu kama ni goma ameandika na zimeenda.
Hivyo unaweza ukaandika nyimbo, unaweza ukaandika nyimbo ya kwanza hujalipwa, ukaandika ya pili hujalipwa, ya tatu ya nne hujalipwa, utakuwa uko sawa na una hakika kweli nao maneno. Mimi nadhani tusifike mbali, tusiongee sana, tusifike mbali wala nini. Nadhani ukweli anaujua Mungu, lakini pia hakuna tatizo lolote kati ya Nandy na Jay Melody. Ni story tu zinasemwa tu, afu story zingine story za utoto. Unajua story za utoto, mimi najua nimewakuta wanafanya kazi wale mpaka leo. Jay mwenyewe anajua lifestyle anaoishi na Nandy. Media nadhani zitamsaidia, ndio maana anakuja kulalamika. Labda kama anamdai Nandy, unaweza kukuta hapo EFM akija kulalamika, anaweza akatoa milioni zake 10, 20 anazodai labda. Yaani Danzo ataingia mfukoni, Dozen Jonijo ataenda wapi? Sasa si Nandy mbona ngo akulipe? Kamata milioni zako 30. Labda nahisi media ina msaada.